Kwa sababu njia unaijua utaya. Kwa kweli nilipanda kwenye baiba mle, nilitoka pale spidi, nikafika katikati ya maji ngana pale, nikasema kwamba hivi hivi nielekee moja kwa moja nyumbani kwangu, ngana nipitilize tu kwanza niende kwa mama, ngana ile wazo kama ile nilikuwa nikiwaza vile, ngana nikaona kwamba niende nyumbani kwanza nikagomea chisenti, ngana nichukue na vitu vingine, ngana nitoroke moja kwa moja. Lakini mtangazaji, ngana nimefika ndani kule, ngana kuangalia chisenti, kila nikiangalia chisenti hakuna, kila nikiangalia chisenti hakuna. Ngana nikaona hili jambo limekuwa ni gumu, ngana ngoja tu nisubiri asubuhi kufike, ngana niende benki. Ngana kwa sababu benki chisenti kiko cha kutosha. Ngana nika asubuhi kulipofika nikaenda benki kuchukua chisenti. Hakuna hata shilingi moja. Nikasema mbe, kama chisenti nimeweka humu benki kila siku naleta humu, nani atakuwa amechukua? Kwanza wazo likasema Shasha atakuwa amechukua. Lakini baadaye ngana pale niko mle ndani nikawa nafikiria jambo kama lile, yule mwanaume ngana naona alikuja na mvuko. Ngana akapiga akanipa nganyambia ngana chisenti kile ulienda kutoa benki hichi hapa. Nikasema mbe, kwa sababu ulienda benki ngana kibenki ukapigwa kabingwa pesa zote ili ukachukua ngana ulipeleka wapi? Nganyambia ngana niende kufanyia biashara zingine huko nilikokuwa na kumwangalia mtoto wangu ngana mazingira mengine. Nikamwambia kule kwani kisenti kinatumika? Akaniambia kwani kule kwetu umeona kaona hichi chambo cha senti kina haki unaweza kitumike. Ngana kule kuna watu wanahitaji kutumia kisenti kama hiki. Lakini mimi nikajua yule mwanaume ngana alienda benki tu kutoa kile kisenti ili mimi nisipate kuondoka pale. Maana alijua huyu mwanamke atachukua kisenti chote ataondoka hapa. Ngana kumpata itakuwa ni ngumu. Lakini baadaye nikamwambia yule mwanaume ngana kama siku ile nimetoka hapa, nimefika katikati ya maji ngana baibe kakata kona yenyewe ikarudi huko. Ngana mimi nitakukimbia wewe niende wapi? Nikaona mwanaume akatoka pale ngana akaenda akakaa pale nje. Eti kwamba kana nifikiria mimi kwa kweli sikuona kitu kama hicho. Nikajua tu tayari mwanaume ngana amechukia. Tayari ameshajua kwamba tayari mimi Anita natoroka. Kwa mtangazaji, ngana tulikaa na yule mwanaume kwa kusumbuana kama ndani ya mwezi mzima, ngana tunasumbuana tu. Lakini siku hiyo ngana niko pale, ngana nikaona mtoto wangu anakuja sasa. Ya mtoto wangu ngana alipakata na kuja kwa hasira ngana mtangazaji. Kwa kweli hapo ndio niliona joto la jua, ngana niliona dunia hii ni chungu. Mtoto wangu alikuja ngana kwa hasira akafika pale akasamata mimi mkono kwa nguvu, ngana alishika mkono, ngana kama vile anataka kuunyofoa. Ngana mama twende. Ngana nikamwambia niende wapi? Nikamwambia ngana tuwe mama nyamia nyamia, ngana wewe mama twende. Tukatoka pale nakwambia tunatembea. Ngana tumefika kwenye baiba, ngana ile baiba yenyewe ikatoka pale mkuku. Tumeenda we mpaka tumefika kule nilikuwa nime babaka nipeleka mara ya kwanza, ngana tulifika pale mtoto wangu anaanza kuniambia ngana mama, kama ngana eneo kama hili baba alikuleta hapa ukakataa. Ngana sasa hivi tunataka twende mpaka kwa bibi. Ngana tukifika kwa bibi kule siku tunarudi ngana moja kwa moja tuje hapa, ngana uingie kule uangalie eneo langu jinsi ninavyokuwa linafanana. Ngana nikapiga hesabu, ngana huyu mtoto kama tunaenda kule kwa bibi yake, ngana nikipika kule mimi nakatalia kule moja kwa moja kama urudi atarudi mwenyewe. Kwa mtangazaji. Lakini ngana mtoto wangu kile kani niona kwenye kichwa kama bila kaa anajua. Ngana tumefunga safari ya kwenda kule kwa bibi yake, ngana tumeenda we tumefika katikati ya maji, ngana nikaona nakata kaona mtoto anaanza kurudi, ngana turudi nyumbani mama. Nikamwambia ngebe, wewe umesema tunaenda kwa bibi yako? Akaniambia hapana mama, sasa hivi naona kama vile kwa bibi kule akili yangu imeshaingia na mvurugiko. Kwanza tunaenda kufanya nini kwa bibi? Kwa bibi una hadi naye ngana bibi unaenda kuonana naye? Nikamwambia hapana. Sasa mimi nimepata wewe kuja kuonyesha eneo langu, lakini umekataa kuingia. Unajua mtangazaji, ngana tukaondoka pale kwa nyumbani, ngana tumefika nyumbani, lakini mimi mawazo yalikuwa ni mengi, ngana nimeshapata jibu la kutoka pale kwa nene nyumbani kule kwa mama. Ngana tumekaa pale mpaka saa 11, ngana nimeenda pale kwenye samaki, ngana nikaanza kukusanya wale samaki, ngana nikamwambia Shasha, ngana kusanya samaki, ngana ile kazi ambazo zimeshakauka, ngana zingine ubakie kwenye ngana kwenye hiyo wewe kubwa, ngana hao wengine wote ngana takuacha nao wewe hapa, mimi kesho nafunga safari naenda kwa mama. Mtangazaji, ngana nilifanya vile ili nitoke pale niende moya kwa moya.
Kwa kweli ule mzee ngana chasha alipakia ngana kwenye beba mure, ngana wale dagaa wa kukauka ngana na samaki. Lakini ndio anza kufunga safari, ngana kufunga safari na mtoto wangu akaniambia ngana mama twende, nikamwambia ngana huo unaenda wapi sasa hivi, baki hapa kwa baba yako, anasema huende shule. Lakini mtoto aling'ang'ania ngana mama twende. Tangazaji, tulitoka pale na yule mtoto ngana tukaenda ngana siku tulianza kulala ngana ngoma, lakini tumelala pale ngoma ngana mtoto ananiambia mama, lakini hapa kuna wateja wengi tunaweza kufanya biashara hii. Nikamwambia hapana, hii biashara itakuwa iende kwa mama, kwa bibi yako. Ngana mtoto akaniambia hapana mama, hapa kuna watu nimeona wanakuja wengi tu, ngana utauza hii dagaa kwa bei kubwa. Uone jinsi gani wale watu walipokuwa na majambo. Ngana kweli walikuja watu ngana wakapika yale magunia ngana wakapika kwa bei kubwa, ngana nikawapa wakaenda. Ngana mtoto akaniambia sasa mama, ngana biashara umefanya ni nzuri, ngana turudi nyumbani. Kwa mtangazaji, turudi nyumbani na tukapitiliza na mtoto, lakini yule mtoto alifanyia mimi hakutaka moja kwa moja tupitilize tena nyumbani, ngana tukapitiliza tukaenda kule ile eneo alikuwa ametengenezwa na baba yake. Ngana tumefika kule, ngana mtoto ananiambia ngana mama teremuka. Ngana nikamwambia ngana siwezi kuteremka kwenye maji haya, hata baba yako nilikatalia. Ngana mtoto ananiambia baba teremuka. Nikamwambia ngana mama wewe uwe mtoto, ngana wewe jambo hili unafanya angalia. Usilazimishe mimi ngana kuingia kwenye maji humo. Ngana mtoto wangu akaja akasukuma mimi ngana mama teremuka, ngana nikateremka nikaenda nakimbia ngana mle kwenye ile baba kile nikaenda samata mere ngana kwenye mbao pale. Ngana nilikoka nikatwanga ye kibao, ngana nilipiga kibao, mtoto akaniambia ngana mama utantemea kibao, nikamwambia nimepiga kwa sababu wewe ni mjinga. Mtoto akarudia tena ngana mama untemere, nikamwambia wewe ni mjinga ndio maana nimekupiga. Nikamwambia ngana watu wanazaa watoto wao wanakuwa wachomo, ngana mimi nimezaa mtoto likangi. Ngana huo ule mkangi. Kwa kweli ngana niliona yule mtoto pale nilipokuwa nimesimama, ngana ulikuja upepo. Ngana unajua upepo. Ngana ule upepo ulikuja, ngana nikaona kama ile mtumbu utageuka, ngana uje ujifumbike, ngana mimi nitumbukie kwenye maji. Ngana nikaochoa ile jambo anafanya yule mtoto. Ngana nilipiga kelele nikamwambia ngana mtoto wangu jambo ile unafanya kumbuka mimi ni mama yako. Unafanya jambo kama hili. Ngana mtoto wacha. Lakini mtoto yule ndio akawa sikii. Ngana kila alikuwa akifanya ndio hicho hicho. Alifanya kile kitu ngana baka baada nikaona baba yake amekuja pale ghafla, ngana nikasema bora hata mwana mama amekuja anisaidie. Ngana yule baba alipika pale akatoa mimi kwenye ile baiba, kwenye baiba yake, ngana akainua akarudi tena akapata mtoto wake, ngana akapika kasamata kwenye kichwa, ngana kama vile anatuliza nguvu za mtoto wake. Kwa mtangazaji, ngana niliweka mikono kwenye kichwa nikaanza kulia, ngana nikasema tayari kumbe huyu mtoto ameshakuwa jini, hata kama nikifanya nini, ngana mambo anafanya kama haya sio ya bore bore, ngana mambo haya wanafanya watu wenye uwezo mkubwa. Ngana mtoto mdogo kama huyu anafanya mambo kama haya. Wakati niko pale, ngana nikaona yule mwanamume anakuja ananiambia ngana tuende tu mtoto wako ngana haliziki. Kwa kweli mtangazaji, ngana nilienda kule chini, lakini roho yangu ilikuwa haimo. Kwa kweli tumepiga kule chini, ngana mambo niliyoyaona kule, wewe mtangazaji, ngana nilianza kulia. Kwa kweli nikaona wale yule mtoto kwanza wa mara ya kwanza siku ile mtoto wangu amekuja kuoga naye, wameenda kuoga naye kule, mtoto akapotea. Ngana nikamuona kule. Ngana wale wavuvi wangu ambao nilikuwa naona siku ile ngana tumbukia ngana na baiba. Ngana nao haona kule. Kintu kama kile. Nikasema mbe mbe mbe. Tumetafuta hawa watu kwa muda mrefu, ngana tumeweka wengine, ngana tukaenda tukavukia pale upepo ukaja ukasawazisha. Ngana kumbe hawa watu ni wazima wako huko. Niligeuka ngana nikamwangalia mume wangu, nikaona itoshe, ngana nikaenda kutumbulia macho yule mtoto. Ngana mtoto wangu niangalia kwa nguvu. Kwa kweli mtangazaji, ngana nguvu ziliniishia, ngana pumzi mimi ikatoka, ngana nikajikuta nimelala pale. Jambo lilikuja kuendelea pale, ngana nilijikuta mimi niko nyumbani tu. Tayari familia yangu imeshachoka imepeleka pale.
Ngana baadaye namuona Shasha yuko pembeni yangu, ngana yuko na hofu. Anaweza ngana, dada, umetokewa na nini huko? Kaambia Shasha, yani ingekuwa najua mdogo wangu. Ngana Shasha, nilishakwambia ngana hapo wewe uchukue kila kitu kingine ngana huondoke hapa, lakini mdogo wangu umekuwa ni mgumu. Ngana dada yako anaonikuta haya yatakuja kupiga na wewe. Lakini sikuweza kujua Chacha ngana amelishwa nini. Maana Shasha alikuwa na moyo mgumu. Ngana kila tinkitebi Shasha, lakini Shasha wapi? Ngana Shasha, utakomeche sienti chio. Ngana utoke ukafanye mambo mengine huko. Lakini mmura wetu akawa ni mgumu mgumu kuelewa, lakini jambo kama lile kwa likinishangaza. Ngana nikasema huyu Shasha kama kuna kitu huyu mwanaume hajafanyia yeye. Ngana kwa sababu mara kwanza Shasha alikuwa anajua alikuwa ni mtu ajabu ajabu, ngana hata nilikuwa nikimwachia biashara nilikuwa nakuta kafanya mangana ka ovyo ovyo. Lakini Chacha akaja akabadilika, ngana kanafanya biashara vizuri tu. Yaani kwa kweli jambo kama lile mtangazaji, ngana lilipasua mimi kichwa. Ngana baadaye nikamwambia ngana Shasha kaleta maji ya kunywa, ngana Shasha kaenda kaleta maji ya kunywa. Ngana Shasha kanipa maji ya kunywa ile, ngana nimemaliza kunywa tu. Ngana nikaagiza yeye Shasha, nikamwambia ngana nenda sokoni, ngana kaniangalizia vitu vya kuja kupika hapa. Ngana nikatoka ndani, ngana nikachukua hichi senti, ni kwamba nitoke, ni kwamba nitoroke. Wewe mtangazaji, ngana nilipika keki baiba, ngana nikaenda. Lakini kila nikifika katikati ya maji ngana baba nakata kona yenyewe tu. Unajua ile jambo lilikuja litokea ngana ni kwa mara ya pili. Ngana nikarudi mpaka pale. Ngana nikasema mbe, hiki kinatokea ni nini? Lakini sikukata tamaa, ngana kale nikafanya tena vile. Nikapiga kiki kwa mara nyingine, ngana nikaondoka pale. Basi lakini wakati naongea na Shasha vile, nikaona Shasha ametoka nje. Lakini Shasha akatoka tu, yule mwanamume akaingia kule ndani. Akawa ameshika mfuko. Ngana akafika akaangalia mimi kwa nguvu. Lakini baadaye nikaona ananyosha mkono. Akanipa ule mfuko. Akasema ule mfuko kuja kufunua kule ndani, ngana nikakuta hichi senti. Nikamwambia na maana wewe ndio umeenda benki, umefika umebenki hichi senti chose. Ngana nimekuja kuchukua cha senti kule nije nilipe watu huku nikakuta hakuna. Akaniambia ngana ulichukua unataka kuchukua senti hiki ulikuwa unataka kuondoka. Sikutaka kumkatalia, nikamwambia ni kweli nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo. Sababu yale mambo yalitokea hapa niona kama ile mambo yakuwa yananichanganya. Ngana huyu mtoto ngana umechukua umepeleka kule. Cha ajabu ngana anakuja tena kuchukua mimi hapa kwamba apeleke kule, akaonyesha ile sehemu ngana eti umemwandalia wewe ni sehemu yake ya ngana makazi gani. Nikamtebi kwamba ngana mtoto alikuja akachukua mimi hapa akapeleka kule, ngana ukasema eti ni makazi umemwandalia wewe. Lakini alifanya hivyo yule mwanaume kwa dakika tu nikaona akatoweka mle ndani bila kuzungumza lolote ile kwamba akatoka nje. Ngana nikaona huyu asitaki kunichezea, ngana ngoja nibate yeye, lakini kufika nje hivi sikumuona. Basi na mimi sasa kutulia tena kwa sababu huko nilikuwa nao pale kesha nipa hicho senti, ngana nikanyoka moja kwa moja kwenda kwenye samaki. Ngana nimefika pale tena nakusha Shasha na wale watu wakirumbana, ngana wanaandaa hicho senti kwamba akijafika kwa muda mrefu. Ngana nikatoa kile senti nikaanza kuwagawia pale, ngana nikagawa nikagawa, lakini senti kingine kama kimebaki maana kilikuwa ni kingi. Ngana na mimi nikaingia kwenye baiba moja nikapiga kiki kwamba ngana nitoweke moja kwa moja. Lakini wana mtangazaji tena ngana kupika ile eneo ile ambayo nilikuwa nikipiga kila wakati, ngana ile baiba ile kata kona yenyewe, ngana inaanza kurudi huku, tapia kuna mtu anaongoza tena. Kwa kweli jambo kama lile ngana ile kwangu ilikuwa ni gumu, nikaona isiwe taabu sana. Ngana nikasema kama ni wewe mwanaume ngana umekuja hapo kwenye hii vibe unaongoza, basi fanya kitu kimoja. Ngana nipeleke unakotaka wewe, maana mimi maisha haya yamenichosha kwa sasa hivi. Ngana unafanya vituko, mtoto wako anafanya vituko. Ngana mtoto mwenyewe umechukua na miaka 8. Ngana umepeleka kule kwanza ukasema unasema kwamba nakabidhisha yeye kwamba akasome shule. Ngana shule ya Mumanti akati huko ya kwenye hali zingana shule ziko nyingi ambazo tungechukua mtoto wetu tukapeleka akaenda akasoma kuliko huko kwenye maji. Lakini wakati nazungumza maneno kama hayo, ngana nikaona yule mtu anakuja anagusa mimi kwenye bega, ngana kuja kugeuza hivi, ngana nakuta ni mtoto. Nikasema mbe, ngana na wewe tena umekuja kumbe unajiunga na baba yako, ngana kuja kugeuza hivi hivi, ngana kuacha mimi nitoroke niachie maisha yako na baba yako. Ngana mtoto ananiambia ngana mama, kutukimbia kwa sasa hivi we huwezi.
Wakati uko ukimbia mama bado, ngana subiri kwanza, ngana baba alishakwambia ngana hii ukienda huko ukitoa siri baba uamuzi yako anakuja anatoa. Sasa unakimbia unakwenda wapi? Ngana nikamwambia mwanangu, unajua baba yako yale ngana anafanya na yale anafundisha wewe, kwa kweli mimi ameshanishinda. Ngana nikaona bora nitoroke hili niwache maisha yenu nyinyi wawili. Lakini mtoto wangu akaniambia hapana mama, wacha nirudishe nyumbani kwanza wewe ngana fika ukae, alafu baadaye mimi nitakuja nizungumze na baba. Ngana mtoto wangu baada ya kusema vitu kama vile ngana nikaona ananyosha tu baba we, tukaenda ngana paka nyumbani. Ngana tumefika nyumbani hivi. Ngana mtoto anatoka kwenye ile baiba ananiambia kwamba ngana mama, unajua nikwambie jambo. Ngana kama ungekubali kupika kura ukaona ile siku baba anakabidhi mimi, ngana ningefurahi sana kuliko wewe kuanza kutoroka mimi kwa sasa hivi. Nikamwambia ngana mwanangu, kwani baba yako ndio kukabidhi nini? Akaniambia ngana mama, ile eneo ngana baba ameniandalia la kwangu mimi, ngana takuja kutawala baadaye. Unajua ibidi mswali swali lingine yule mtoto pale, nikasema ngana wewe mtoto mdogo hivi, ngana baba yako kabisa kwenye maji kule, ngana eneo la kutawala wewe. Kwani ngana baba yako yeye hana eneo la kutawala? Akaniambia kwani mama, hujui kama baba ana eneo lake la kutawala mpaka ndio kuja kukupata wewe? Baba ile eneo lote anatawala ndio kama hilo, na wewe unafanyia biashara pale, ngana hilo lote ni eneo la baba. Ndio maana kuna mangana mengine ya ajabu ajabu yanatokea, lakini mengine unakuwa unafanya unazuia baba asifanye, lakini ingekuwa baba ingekuwa ni yeye mwenyewe, ngana baba angekuwa ameshafanya kitu kikubwa zaidi. Nikamwambia basi mwanangu, kama jambo ndio hilo, ngana basi hii siku gani baba yako anakuja kukabidhi wewe, ngana mimi nije niangalie ile siku baba yako anakabidhi wewe ile eneo. Mtoto wangu akaniambia ngana mama, baba kesho anakuja kukabidhi mimi, ngana kama mafunzo mengine ya shule nimeshafanya, ngana mengine yote nimeshahitimu. Nikasema mbe, hizi siku mbili tu umetoka hapa tayari umekwisha hitimu yale mangana yote baba yako amekwenda kufundisha. Akaniambia kwani mama, kuna jambo gani gani ambalo ni baba hajafundisha mimi? Ngana baba kafundisha mimi bado nilikuwa mtoto mpaka nimefika hivi. Kwa kweli jinsi nilikuwa nimekaa pale kwenye kiti nikaona nguvu zimeisha. Yaani mwili wote ukasamatwa na runyiri. Nikaa nimekaa kwambia na yarara, lakini wapi yule mtoto yale mangana anazungumza. Nikasema kwa kweli ngana kuzaa huku ningekuwa hata na uwezo wa kuzaa katoto kingine, ngana si kwa mwanamume mwingine ingekuwa ni bora. Ngana huyu mtoto nimezaa, kumbe nimezaa na toto yenyewe lingana imepata tabia ya baba yake ngana jini. Kwa hili pale nilipokuwa nimekaa nikamwambia ngana mtoto wangu unaweza ukaenda mimi niache mimi mwenyewe hapa. Lakini mtoto wangu akasema mama, kuacha peke yako hapa mimi siwezi. Ngana mtoto wangu akasamata mimi mkono, ngana tukaanza kutoka mle kwenye baba taratibu tunaelekea ndani. Lakini tumekuja kufika ndani, ngana tunakuta baba yake amekaa kule ndani, ngana anamwambia mtoto, ngana mama yako amefanya jambo zuri kumueleza kitu kama hicho, ili kesho akifika kule ngana siwe mtu wa kushangaa. Kwa kweli hali niliyokuwa nayo pale, ngana nikatoka pale nikaenda bafuni kuisaba, ngana nimetoka kuisaba nakuta baba na mtoto wote hawapo. Kwa sababu ngana ilikuwa ni majira ya jioni, nikasema basi kama hao wametoka hapa watakuwa kwenye mambo yao. Ngana nikatoka pale kwenda kutembelea Shasha. Kufika kule Shasha na mwenyewe ngana namkuta ameshamaliza kukusanya kila kitu, ngana ananiambia dada, alikuwa na mpango kuja nyumbani ngana kuletea hesabu. Nikamwambia hapana Shasha, nimeshakaa huko lakini naona mambo hayaendi. Tumekaa mle kwenye beba moja, tumekaa tumepiga hesabu we. Ngana baadaye Shasha akaniambia ngana dada, tumetwange hesabu muda mrefu lakini huko kimya tu uzungumze kitu. Ngana hesabu napiga mimi peke yangu tu, wewe kazi yako kusingisha kichwa. Nikamwambia hapana Shasha, kitu kile nafikiria hapa kwenye kichwa ni kigumu. Hilo ungekuwa unajua hata wewe sasa hivi. Ngana je senti kio, ungechukua sasa hivi hata kesho kuondoka uende nyumbani kwa mama Majita, ngana ukafanye vitu vingine. Shasha akaniambia hapana dada, ila kuondoka hapa mimi siwezi. Yaani kitu kama hicho kwa kweli kwa kile nishangaza sana mtangazaji. Maana Shasha wetu kile ukiambia vile anakuwa ni mgumu. Ngana haelewi kama mimi namaanisha nini kwamba Shasha chukua chisenti nga huondoke hapa. Jambo linakuja kutokea na huyu mwanaume hapa ni jambo gumu sana. Ni bora uchukue chisenti kama ukienda, hata mambo mengine akija kutokea huyu mwanaume akachukua pesa zake singine chote, nikutoe ndugu yangu ashafanya maendeleo hata kule kijijini. Lakini Shasha ni kama vile yule mwanaume siku naondoka naye mimi kwenda kwenye kesi, ngana kuna kitu labda liisha chache huko mimi sielewi. Unajua niliangalia Shasha kwa nguvu, lakini Shasha kujua kwa nini naangalia yeye kwa nguvu. Lakini lingana hilo na tafakari kwenye kichwa kwamba huyu Shasha angekuwa ni muherewa. Basi tu ngana sikutaka kuambia yeye Shasha kwa sababu ile jambo ile mwanamume sema kabisa ngana nikitangaza kwamba ni mwanamume haina fulani, tayari mimi pumzi inakuwa haimo. Ngana tumekaa pale, ngana nimekaa pale mpaka saa 4 usiku.
Ngana wale baka ya mwisho nakuja kuniletea samaki wangu pale ngana na ile gari imekuja tumefika tumehesabiana tumepakia. Ngana bakanipa chisenti. Ngana bakanipa chisenti gari nikamkabidhi Chacha nikamwambia Chacha ngana asubuhi amka. Ngana chisenti chino ngana nenda benki upike benki moja kwa moja. Ngana mimi nikitoka hapa nikienda nyumbani nataka tunipike nilale. Ngana Chacha akaniambia ngana dada twende upande kwenye basikeli nikupe lift. Nikamwambia hapana Chacha. Sasa nyumbani hapa na penyewe nipe lift. Wewe nenda tu. Basi Chacha akaanza kutembea kwenda ngana mimi nikaanza kuwa namtoka nyuma. Ngana vibanda tu basikeli hii na mimi nikaanza kutembea pole pole huko nilikuwa najifikiria mawazo mengi kwenye kichwa. Ngana nimefika kushika tu mlango kufungua hivi. Ngana nakutana mtoto wangu atoka kule ndani anakimbia nikasema ambe. Ngana wakati umeondoka hapa na baba yako umeondoka hata bila kuhaka. Ngana sasa hivi umefika humu unakuja tena unakuona unatoka chumbani kwako unakimbia. Iki kintu ki. Ah, ngana mama nilikuja kukuchukua wewe. Sasa hivi ngana tuondoke muda umefika kule kwenda kukabidhiwa. Wewe mtangazaji, unajua kwenda kuangalia kitu mtu anakabidhiwa chini ya maji ngana ni kigumu. Ngana kwa kweli roho yangu mimi ilikuwa haimo. Kila nikifikiria kila ndio kukabidhiwa ngana nakabidhiwa kentuki. Ngana tukatoka pale ngana tukaenda kupanda ile baiba. Ngana tumepiga kwenye baiba ngana tukapika tukateremka pale kwa babu yake nimeshazoea kuteremka kila siku. Ngana tumepika kule ngana tukakuta babu yake naye amekaa ngana anasubiri yule mtoto. Tukapika tu baba akasamata mkono ngana akatambia tuendeni ngana tulitembea ngana kutoka pale kupika ile eneo na kwenda kukabidhi mtoto ile jambo hapakuwa mbali. Na tumefika pale mambo yalikuwa yakifanyika mtangazaji. Mwele kwa kweli akili yangu mimi ilivurugika. Ngana mtoto anakabidhiwa yale mambo ngana anaambiwa kwamba hiti ingana eneo hili la kwako kuanzia leo ngana hata siku ikiwa mkubwa ngana hautotawala na hawa watu wote unaoona hapa ngana wote watakuja kuwa wafanyikazi wako ngana watakuwa chini yako. Nikanyanyuka akasema ambe pamoja wetu ngana mtoto mdogo kama huyu mnakabidhi eneo kama hili tena liko chini ya maji ngana ningekuwa hata nchi kavu huko tungesema ni bora ngana huku atakuja kutawala nani? Ngana nigeukia yule baba ngana nikamwambia yule baba nikamwambia ngana baba siku ya kwanza ngana mimi nimekanyaga kwenye hiki kisiwa hapa ngana nilikuja kule chini ukaniambia ngana sisi tumekuja kuiba samaki wako. Ngana leo huyu mtoto anakabidhi eneo kama hili unasema kwamba eti ngana ni eneo lake yeye atakuja kutawala baadaye ngana kutawala watu wote wa huku. Jambo gani kama hili? Lakini wale nimekaa vile ngana nikaona kaletwa mtu ngana kafunikwa kitambaa usoni. Ngana kapikwa sehemu kasimamishwa ngana pale kuna vitu vimekaa ngene vingine vya ajabu ajabu. Ngana nikaona mtu amekuja ngana henge keke vingeri ipanga. Ngana nikaona watu wote walikuwa wamekaa chini wakiongozwa na yule mtoto wangu ngana wameshika vikombe. Ngana kile kikebe kilienda moja kwa moja ngana kikafika kikaondoa kichwa cha yule mtu ngana damu ikaanza kusamuka ngana damu iliruka. Hiyo mtangazaji damu iliruka ikasambaa pale. Ngana nikaona kila mtu anaenda na kinga kile kikombe pale ngana yule mtu akaanza kunywa ile damu nikasema mbe amesha kama haja mimi sija kuona kwenye dunia. Ngana mimi mwenyewe tangu nimezaliwa mpaka nimefika hapa ngana kutoa kichwa ya mtu hivi ngana kutamata kuboko sijawahi kufanya kitu kama hicho. Na watu walikuwa wanafanya kama vile ni sherehe. Nikasema mbe maisha kama haya watu wanafanya vitu kama hivi mimi sijawahi kuona kwenye hii dunia. Ngana kumbe vitu kama hivi vipo watu wanafanyiwa huku. Ngana kitu kinakuja ngeri ipanga lile ngari na nge shingo ya mtu ngani inakwenda kuweka tena chini kana kala jambo kama hilo linafanya tena mtoto wangu anaongoza kitu kama hicho. Ngana kulazimisha kana kibinga kikata mtu shingo. Wewe mtangazaji. Inge unaona kitu kinakuja ngeke kinapiga kina nge kitimiro inabiki na kata. Ngine mara moja tu nge kichwa kikaanguka kule. Ngada watu wakakinga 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 wakakinga. Ngara kila mtu alikuwa anakunywa ngere kwa sherehe. Kwa kweli mtangazaji, nilitoka pale akili yangu imechanganyikana. Ngana nikakuwa nikaangalia yule baba mara mbili mbili, ngana nikasema huyo baba ndiye alisema ngana huyu mtoto wangu akianza kufanya vitu vya ajabu, ngana atakuja asaidie mimi, na yeye amekuja kujiunga kwenye jambo kama hili tena, akiwa na mume wangu ngana wanafanya jambo kama hili hapa, anakuja na mtu chimiro, ngana damu zinasamuka, watu wanaanza kuchota damu, ngana wanaanza kunywa. Wewe mtangazaji, nilitoka pale ngana inaumwa, yani ngana kama hiyo mahenge ikantamire, nilishikwa na homa pale pale. Mtoto wangu anakuja kunyanyua mimi ngana turudisha kwamba twende nyumbani, ngana mimi na mkojo umeshapita, ngana na hubadi mtoto wangu ngana nimemzaa mimi mwenyewe. Kwa kweli tulikuja kufika kule juu, ngana ile vibe inaondoka, ngana moyo wangu haumo. Ngana tunapika tunashusha baba kwenye maji, ngana baba akantebi, ngana kukicha tu asubuhi, ngana atakuja nyumbani kwako, ngana kuja kukuongea na wewe, ngana ili jambo, ngana nikusaidie vitu vile vinausumbua kwenye kichwa.
Kwa kweli mtangazaji, bali nilipokuwa akili yangu ilikuwa haimo, roho yangu haifanyi kazi. Yaani kila kitu naona kama ringa hivi imekamata bureki. Yaani kwa kweli nga kwenye hii dunia hujaishi na watu kuzunguka kumzunguka, angalia watu ngana kuna vitu vingi watu wanakutana navyo vingine inakuwa ni siri yao. Kwa kweli nilifika ndani na roho yangu haimo. Ngana paka mume wangu anaweka mimi kitandani, kwa kweli mwili wote ngana utemire igansi. Ngana mtangazaji, yani hata kama kukojoa ngene niseme tu ukweli, ngana nilikuja na kojoa ngana niko pale pale kwenye kitanda pale nikajikuta nimesha kojoa, mkojo umepita. Kile nikikumbuka niona kile kichwa cha mtu kinaondoka. Yani kwa kweli kichwa kilitoka ngana ni bora hata mtu angekuwa anakata kama vile anabaga kitu reni kichwa ile bangi nifikiri banya mara moja tu kwa yule mtu nikaona kichwa kimetoka ati. Kwa kweli nimekuja kupika asubuhi nimeshapata tabu. Ngana usingizi uzo kunipata. Kama tabu ilikuwa kwangu tabu ya kutosha. Ngana era asubuhi ndo natoka kitandani ngana yule baba ngana namuona yuko pale nje ngana anasubiri mimi. Nikasema ambe ngana huyu baba amekuja sasa hapa. Ili jambo itakuwa ni jambo zito. Ngana yule baba akafika pale ngana akatebi ngana Anita, nimekuja hapa kusaidia wewe. Ngana unaona ile jambo lilofanyika jana ngana usione hata kama nilipenda. Lakini ngana naona mtoto wako amevuka mipaka. Ngana kule mimi hata baba yake siku nakabidhi ngana sikuwahi kufanya jambo kama lile ngana la kukata kichwa. Tena mtu anakata kichwa mbele ya ngana ya binadamu kama nyinyi mko pale watu binadamu wa kawaida, jambo kama hilo maana linawatisha sana. Ngana jambo kama hilo linafanyika kwa siri, tena linafanyika siri, ni siri moja nzito sana kule kwetu. Lakini mtoto wako amefanya hadharani, ngana mama yake unaangalia ngana kulingalia wewe binadamu, ngana najua jambo kama hilo lazima likuogopeshe. Ngana mtoto wako unakwenda kudhibiti. Ngana nikitoka hapa nadhibiti baba yake, ngana kwa wewe nitakusaidia ngana utoke hapa. Tena ukiwa vile uende mpaka kwenu, ngana ukifika kule kwenu wachana haya mambo. Kama uko radhi kusamea kila kitu, ngana sema mimi niache nianze hili jambo mara moja. Ngana nikasema baba, mimi hata sasa hivi ukisema uanze hili jambo, mimi niko tayari. Ngana yule mtoto kama kusamea mimi nasamea. Kwa kweli baba ngana nilipokuwa nimekaa pale, yule baba ngana akaanza kuniambia sasa Anita, ngana anza kusahau hiyo nyumba kwanza hapa sasa hivi ni jambo nalolifanya sasa hivi. Ngana kitu na hasa na hiyo nyumba, maana mambo mengi ngana anafanyikia ndani kwako humo. Ngana acha kwanza mume wako ni mwenyewe nguvu kwanza na humo ndani mwako. Ngana yule baba ngana akatemile si ngenge ni swara ngana akatemile si ni nini. Ngana yule baba akabaki kutema pale ngana akaomba nayo jo yeye ngeo mtangazaji ngao kuja upepo ngana sijai kuona. Ngana upepo umechanganyikana na maji. Ngana unakuja upepo, ngana upepo unakuja unatema, unatoka pande hii, unatoka pande hii, unatoka huku. Ngana upepo unatoka tuseme pande zote za dunia, ngana upepo umekuja umejikusanya, ngana uchanganyikana na maji, ngana ukaja upepo ukatema, ngana ukazunguka. Ngana upepo ukaja ukapita pale karibu na mimi. Ngana ukaenda upepo mtangazaji, ngana upepo ulipigwa ukiingia kule ndani ngana ukapotelea. Unajua kupotelea upepo? Ngana ulipotelea kule ndani, ngana upepo kaja katokea jambo moja la ajabu, ngana kiabe kuchoka hizo, ngana mabati, ngana kile kintu kingine upepo kaizwa vitu vyote ngana mle ndani kani vurugu. Ngana upepo unakuja kutulia ngana ile nyumba ilipokuwa na banana, ngana ni nyumba kama vile ngana imejengwa miaka ya 80 huko. Yaani ngana nyumba ilikuwa bagara, lakini tufikiri bagara ila muda mrefu ngana ile vitemele na kombora ngana bomu. Ngana baba akaniambia ngana Anita, kitu kama hicho nimefanya sasa naanza kusaidia wewe. Ngana tuende, ngana yule baba tukatoka naye, ngana tukaingia kwenye baiba, ngana mimi na yeye. Kule yule baba tukaenda akatemele kiki, ngana tukaenda we, ngana tukafika pale kila ningefika ngana baiba yangu ilikuwa inageuka. Ngana baba akazima baiba, ngana yule baba akashika mkono wangu mmoja, ngana akanyanyua juu. Ngana akaniambia Anita, ngana nyosha kuboko, ngana nikanyosha kidole hiki juu, ngana yule baba akatemele swara we, akatemele swara. Ngana baba akatenga akatoa kikebi, ngana akakata kidole changu hiki, ngana damu ile ikasamkira kwenye maji. Ngana kadondokea kwenye maji, yule baba anazungumza ngene vitu bia, akajua yeye akazungumza. Ngana baadaye nikaona akachota ile maji kwa mkono, ngana akaniambia achama, ngana nikahachama. Ngana baba akaeka mdomoni mwangu, ngana akaniambia pulizia pande zote za dunia. Ngana nikapuliza nikapuliza nikapuliza, ngana yule baba akachota mengine, ngana akapaka mimi kwenye kichwa, ngana akaniambia twende. Kwa kweli mtangazaji, ngani nitoka na yule baba pale, ngana tumefika Ngoma, ngana baba akaniambia siwezi wacha wewe hapa. Ngana nikiacha hapa mume wako jinsi anapojiandaa huko nyuma sibiri anayokuja nayo, ngana na watu walio nao. Ngana akifika hapa wewe huwezi kubaki salama. Ngana kwa kweli mtangazaji bwana, nilipokuwa yule baba akisema vile, ngana mimi mkojo ulikuwa unapita wenyewe tu. Kwa kweli nilikuwa mdogo, ngana watu wanasema eti unakuwa mdogo kama vile toni, ngana na mimi nilikuwa vile.
Ngana ile hali ikaenda we ngana tumekaa pale, yule baba nikaona tena ananiambia ngana nitaamka tu muda wa kukaa huu. Ngana baba akatemele kiki ngana tukaondoka, lakini ngana tukiondoka yule baba ngana vitu alikuwa anafanya ngana nikaona kidogo ngana anyanyuka. Ngana alitigo anafanya mikono yake wani ngana akakora kindo mimi sijui. Ngana baba alifanya ngana masuala yale anajua yeye. Ngana naona baadaye ngana baba kama bila anatuliza mikono yake kuna kitu anakituliza ngana kinakuja kwa nguvu kama ni upepo. Ngana anatuliza ngana ile spidi ngana ile spidi wote ngana inaondoka pale kwa spidi ngana tulienda. Ngana kuja kufika Majita ngana nimeshatabika kwenye maji. Ngana kizunguzungu. Ngana tumekuja kufika pale ngana baba ananiambia ngana sasa Anita, ngana hapo natakuwa tu ili agano wewe na mume wako. Ngana kuanzia leo huyu ngana mwanamasi pate wewe. Nikamwambia ngana baba, hilo agano mimi natoa na yule mwanaume ngana natoa vipi? Ngana yule baba akaniambia ngana nimeshakata damu yako ngana mara ya kwanza nimerudisha kwenye maji. Ngana mara ya pili sasa hii ngana unatoka hapa. Ngana unapoanza kupiga ngana hatua yako ya kwanza, ngana kutoka mguu wako kutoka kwenye beba ngana ukanyaga kwenye maji. Ngana kama maneno hele nakuwa nasema ngana naona kuna bakteria. Ngana yule baba akachukua kidole changu cha pili kidole gumba hiki. Ngana baba yule akatema. Ngana wewe kutema ngene damu zimedondoka kwenye maji pale ngana akaniambia weka mguu wako na mimi nikaweka mguu wangu pale ngana akaniambia ngana wewe maagano gano ngana naanza kuvunja kwa huyu mwanaume. Ngana siku ya kwanza natoka hapo ngana huyu mwanaume alikuja kunipatilia kwanza niko hapa. Ngana kwa mwanaume alikuja kunipatilia nikiwa pale nyumbani. Ngana yule mwanaume nikaanza kutabuka mimi siku nyingi. Ngana akaniambia yule mwanaume ngana mara ya kwanza mlikutana hapa na hapa ndio pale anza kupatilia wewe. Ngana akaniambia ngana kuanzia leo ngana huyu mwanaume asinipate mimi na ngana hata kama akinipata siwezi kufanya lolote mimi juu yangu. Ngana wewe ni mtu wa kuniomba turudiane. Hiyo mtangazaji, ngana ije kupika pale ile nimekuja kutoa mguu wangu kwenye maji. Ile nimetoa mguu wangu kwenye maji na ngoja kuja kugeuka nyuma. Nakuja kuangalia ngana yule baba. Ngana amezungukwa na kundi la mume wangu na mume wangu yuko katikati ya ngana yuko na ule mtoto. Na nikasema mbe mbe mbe. Ina maana kumbe hao watu wote hao walikuwa wanakimbiza mimi. Hiyo mtangazaji, unajua nilitamani kujua kwa nini nilikuwa nikifika pale ngana ile wote na tema ikaona yenyewe tu inarudi kule inakotoka. Unajua jambo kama hilo kweli kinaumiza akili, lakini kila nikiangalia wale watu wote ngana walikuwa wamekaa pale, ngana nikaona kuna mtu mmoja na ile boti inafanana na ile beba ambayo alikuwa anakimbia nayo ngana mimi. Ngana kumbe ngana watu ni ngana kuna machambo, ngana mtu akiamua kufanya jambo kitu wewe huwezi kuenda kokote kule. Ngana yule mtu akasekera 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 akasekera, lakini ngana baadaye ananiambia kwamba yule mwanamke nikasikia ngana umeamua kunikimbia ngana kuniacha, lakini nashukuru ngana kwa zawadi uliyoniachia huko nyuma. Ngana mimi nilimwambia yule mwanaume ngana kama mtoto huyo kama ni damu yangu ngana hivyo siku itakuja kunitafuta. Ngana kama sio damu yangu basi nimesha kuachia. Ngana yule baba nikasikia ananiambia ngana huyu mtoto wako huwezi kumuona milele, watakuja kukutafuta wewe ni ngumu. Ngana huyu mtoto hata maliza muda mrefu. Ngana ile kambi yake yote mimi nilikuwa nimeshavuruga, hata yeye itachukua nitafungia sehemu ngana itakuwa ni milele na milele hawezi kutoka huko. Ngana kwa kweli nilitoka pale ngana nimeweka mikono kwenye kichwa, lakini hali yangu niliyokuwa nayo ilikuwa ni hali mbaya. Ngana nimekimbia pale ngana sina hata senti hata shilingi. Kwa kweli ngana nilienda nyumbani ngana nikaongea mama mlango. Ngana mama akaniambia ngana Anita, hey, umekuja hii usiku usiku huu. Nikamwambia ngana mama, hii ni story ndefu. Ngana nilianza kusimulia mama jambo moja baada ya lingine. Ngana mama yangu alilia. Kaniambia ndio mwana mtoto wangu ulikuwa unalazimisha ngana niondoke kule. Kumbe ulikuwa unajua kabisa ngana ndugu zako utakuja kuweka katika mazingira magumu. Wewe mtangazaji, unajua jambo kama lile kwa kweli lilikuwa linasikitisha. Ngana baba alipokuwa akisikia kule ndani, ngana baba akaniambia ngana mwanangu, unaona mimi kuanzia leo ngana siye kukanyaga tena kwenye maji. Kwa jambo kama hilo. Ngana mnakuwa mmekaa unaona wanaume ngana wanaume mwingine hujui ni mwanaume wa wapi. Wewe mtangazaji, ngana ibara nimekaa na mama, ngana mama akanipa senti, ngana akaniambia Anita wetu, ngana kesho wewe mtoto wangu ngana ubunge safari hapa ende kutafuta maisha Musoma, ngana hapa sio pa kukaa. Ngana nikaona mama kwa zungumza jambo la heri. Mimi mtangazaji, ngana ila asubuhi tu nimefunga safari, ngana nimefika pale stendi, nimekata tiketi, ngana nimeingia kwenye basi, ngana nimepanda kwenye basi. Lakini niko kwenye basi ngana nikituma macho mbele, ngana naangalia yule mtu amekaa kama siti ya tatu, ngana ile siti kama vile ni mtu anayemfahamu. Ngana nikaa kwenye basi mle sina amani.
Yaani kiangalia mtiri imekaa pale, lakini kama vile ngana ni mume wangu. Kwa kweli nimefika tu stendi tunashuka ngana nimeanza kutaka kunyanyuka ndio niteremke ngana yule mwandamana anasimama pale anageuka kuja kuteremka kwenye mlango. Ngana hona ni mume wangu, lakini alikuwa akiniangalia ngana baadaye kufika kule chini ya basi ngana akatembea usawa na ile siti ambayo nilikuwa nimesimama mimi. Ngana akaniambia Anita, umeamua ngana kuniacha lakini siwezi kukusahau. Unajua jambo kama lile ngana nilishukuru sana yule baba, maana baba aliniambia ngana kama ni maagano umeshatoa ngana Anita usije kurudia tena ngana kuja kwenye mambo ya kwenye maji. Ngana ukirudia kuja kutafuta maisha kwenye maji huku ngana huyu mwanaume atakamata wewe na atahuwa atatoa pumzi. Kwa kweli bali nilipokuwa mtangazaji nikaona yule baba amesaidia sana mimi. Ngana nimefika Musoma. Ngana Musoma ngana kile kile nilikuwa nacho ngana nikasema sasa ndaanzia wapi maisha. Ngana nikapika kwa ndugu yangu mmoja na yale ngama niambia ngama kuja kutafuta maisha pale Musoma. Ajabu ajabu tu hatina maisha. Lakini kutokana na ile hali yule baba alikuwa akipata pata mimi sana yule mume wangu ngana nikaona ile jambo hili ni gumu. Ngana hata niende kwenye kanisa tu kwa sababu watu wengi kila nikimwambia ngana ananiambia unaenda kanisani ha mambo kama haya huyu hawezi kukupata tena. Kwa kweli ngana nilienda kanisani ngana nikaenda kutembea kanisa hao mchungaji ngana anaitwa Dismas ngana nikafika hapo ngana nikafika nikaelezea wewe ngana nikafika pale ngana akaanza kuniombea ngana baadaye akaniambia ngana na utakotenga usije utenge ubatizwe ngana si ubanywe nini mambo kibao ngana akakuja kweli nilifanya vitu kama vile ngana yule kwa mtu alinifanyia ngana huyo mchungaji. Yule mtangazaji ngana yule mchungaji alisaidia mimi. Ngana kweli akantebia swala ngana kazi kama akantebia maombi. Ngana kwa kweli jambo kama lile ngana lilienda vizuri. Ngana yule mwanaume nilikuwa nikikutana naye ngana mara moja moja ngana nikienda kulala ngana usiku ile ngana nasikia ananiita. Lakini ngana yule mchungaji aliniambia ngana ukisikia sauti kama hiyo ikikuita ngana uzidisha maombi, lakini mwisho wa siku uweze kuona jambo kama hilo. Unajua nimekaa sana ngana kwa muda mrefu, lakini nikaona ile hali imeenda imebibia, lakini ile hali ya mtoto yangu ikawa hainitoki kichwani. Nafanya maombi lakini ile hali ya mtoto wangu mimi kweli mtangazaji huwa hainitoki kichwani, maana huwa nafikiria sana. Ngana mpaka siku moja nimekaa hapa, ngana nimetoka kwenye kanisa na kutana mtu mmoja ngana amekaa nje ya kanisa hapo. Ngana anaangalia hii simu, ngana kuja kuangalia hii simu, anaangalia kipindi kama nikasema ngana mtangazaji kama huyo, ngana anarusha vipindi kama hivi vizuri vizuri, ngana kuna mtu anaye alikuwa anasimulia ngana matukio kama hayo. Nikasema ngana huyu mtu nimupate wapi? Ngana yule kijana ananiambia hata mimi nitaka nije nikushauri siku moja ngana dada Anita. Ngana na wewe uje utafute mtu kama huyu ngana na wewe usimulie. Ngana yule mtu nikamwambia ngana utaibie huyo mtu huyo. Acha watu unaye naye ngana msimulie vitu kama hivi. Ngana kwa bahati nzuri kuja kukupata mtangazaji ngana umefika hapa, nadhani ngana nimekuelezea kile chote umesikia hapa. Hizi chote nimekuelezea hapa ngana hiyo mtangazaji hakuna cha bubei hata kimoja, kile ni cha ukweli. Ngana wewe mwenyewe unaona ngana nilivyo. Ngana mara ya kwanza umeona mimi mara ya kwanza ngana ukasema habari yako kaka, ngana mimi ni mwanamke. Ngana hiko ni jinsi nilivyo, ngana unavyoona hivi. Ngana maisha yangu ndio jinsi nilivyo. Ngana biashara yangu mimi nafanyia pale, ngana nauza karanga zile za kufunga, ngana karanga za 100 100. Ngana ni ya maisha. Ngana sina mwanaume kusema kwamba atakuja nitongoze ngana kama mara ya kwanza watu walikuwa wakabugeti. Anita ni mzuri ngana Anita ni mrefu. Ngana sikuweza kujua kwa sababu gani ngana watu wale kwa kintebi, ngana Anita unajua ni mzuri. Ngana Anita ni mrembo, lakini kila nikiangalia mimi sura yangu jinsi ilivyo, ngana sura ya kiume.